Karibu Tuzo Online.
Kocha, bado mbio za ubingwa zinaendelea kuwa ngumu baada ya mchezo wa leo.
Lakini namshukuru Mungu tumepata alama tatu, lakini kila siku naambianga hii msimu hii lazima tujue champion ni nani mechi ya mwisho. Timu zote zimekamilika, timu zote zinajiandaa vizuri. Kwa hivyo naona sasa hivi timu tatu, JKT, Fountain, Simba Queens, tuko tight sana. So kwa hivyo lazima last game ita decide nani atachukua ubingwa, lakini kitu kikubwa, kila siku naambianga kila mtu anashinda hii season ataenda huko CECAFA atapata matokeo. Kwa maana hii ligi imekuwa ngumu, kila mtu akiwa mbingwa ana uwezo wa kuturepresent vizuri. Lakini mimi sasa hivi sio magoli, lakini ni alama tatu. Ukipata alama tatu na namshukuru Mungu.
Pengine kuna pressure yoyote kuelekea hizi mechi za mwishoni, sababu wenzako walitangulia wakashinda. Wewe pia unapokuja kucheza mchezo huu kuna pressure yoyote inayokuja kwamba lazima tushinde ili tusiache ile gap kubwa zaidi?
Unajua kama uko kwa mashindano huwezi kusema opponent wameshinda, lazima pressure yupo, pressure inakuja, lakini nawaambia wachezaji tutulie, sisi tunataka leo kwa mechi hii tunataka matokeo pointi 3, lakini pressure inakuanga hapo, inakuja wale wamecheza, sa gap ilikuwa 4 points. So kwa hivyo nawashukuru wachezaji wametulia, tumepata matokeo. Sasa hii imeisha, tuna plan ile ya Baobab next game.
Naenda kucheza mechi zote mbili ugenini, hamtakuwa nyumbani na mpo kwenye mbio za ubingwa, pengine kuelekea michezo hiyo ya kumalizia ligi unajiandaa?
Season hii tujapoteza alama 3 away. Kwa hivyo niko na imani sana tutapata matokeo. Kikosi chipo kizuri, tuna injury moja ya Aisha Juma, lakini kikosi chiko vizuri. Kwa hivyo kama unataka ubingwa huwezi kushinda nyumbani peke alafu uchukue ubingwa, lazima hata away upate matokeo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki wakuwe na utulivu, na si pia tunataka ubingwa hii, lakini msimu hii ligi imekuwa ngumu sana, lakini paka tutapambana paka mechi ya mwisho, lakini mi niko na imani tutarudishia ubingwa hii.